Mwili wa Bi Luti Mtawa mwenye umri wa miaka 70 ambaye alifariki dunia kwa kuungua na moto baada ya nyumba aliyokuwa akiishi kumwagiwa petroli na kisha kuchomwa moto na watu wasiojulikana Julai 22 mwaka huu, huku yeye akiwa ndani, umezikwa nyumbani kwake katika mtaa wa Majengo B wa Karobe jijini Mbeya. Wakizungumzia kifo cha mama yao, watoto na ndugu wamesema wanaviachia vyombo vya ulinzi. Wakizungumzia kifo cha mama yao, watoto na ndugu wamesema wanaviachia vyombo vya ulinzi na usalama, huku wakiwashukuru majirani kwa namna walivyoshiriki wakati wote tangu siku ya tukio la moto, huku viongozi wa dini wakikemea tabia ya watu kujichukulia sheria mkononi.
Natamani Mungu tuombe rehema na toba, maana yamkini tumekwenda kinyume na mapenzi yako. Hata kwa matukio haya yaliyotokea ambayo yamempata mama yetu, yamekuwa ni matukio ya kusikitisha. Hatutamani tena kwenye kijiji chetu, kwenye mtaa wetu, kwenye kanisa letu tuweze kusikia vitu kama hivi. Mungu, tunayafuta hayo yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapomsindikiza mama yetu katika nyumba yake ya milele, Yehova, tunaomba atuachilie baraka ndani yetu sisi sote, atuachilie moyo wa kusamehe ndani yetu sisi sote.
Kama kanisa tutamke neno la kukemea. Sio jambo jema kwa matukio kama haya, ni aibu. Kama mtu unaona alikukwaza, alikufanyia nini, ulikuwa na imani naye tofauti, ni heri ukatafuta upatanishi, kwa sababu dhambi kama hii hata mbele za Mwenyezi Mungu ni ngumu kusamehewa. Wewe fikiri unamfanya hivi mtoto wa mwenzako, yaani yale unayoyatenda ndiyo utakayotendewa, lakini wafiche ndio utakayotendewa, na yawezekana hata waliofanya, yawezekana tunao hapa hapa. Tunaomba haya muyasikie. Naomba watoto, familia ya marehemu, tunaomba sana sana iweni na mshikamano.
Kwa kweli sisi kama familia halijatufurahisha, halijatufurahisha, halijatupa afya, lakini kwa sababu limetendeka hatuna namna ya kuweza kulizungumzia. Lakini mimi kama mwanafamilia niseme tu, tunaliachia vyombo vya ulinzi na usalama, ikiwa ni jeshi la polisi katika upelelezi wake, lakini sisi kama familia tunamwachia Mungu. Tunamwachia Mungu kwa sababu Mungu atalipa kwa kazi yao walioifanya kwa mama yetu. Na mimi niseme tu nawashukuru watu wote walioweza kuwepo kusaidia zoezi zima la kumwokoa mama yangu, na angalau tumempata katika sura ambayo tumeipata na tukaweza kumzika, tofauti kama tungemkuta ameteketea kabisa. Kwa hiyo niwapongeze wananchi wa eneo langu, niwapongeze ndugu na jamaa waliokuwa wamesikia jambo hili na wakaweza kukimbia na kuja kumsaidia mama. Na nipongeze jeshi la polisi, niwapongeze watu wa fire ambao nao walisikia wito huo kuja kumtetea mama, kumsaidia mama katika janga lake la moto. Mimi nisiwe na mengi, lakini la mwisho niendelee kusisitiza kwamba jamii yetu itazame namna ya kupata usuluhishi ikiwa kunakuwa na matatizo. Matatizo hayaishi kwa kutumia nguvu ama mauaji kama
Ulitendeka, haikuwa bure na sio bure, na hili nasema kwamba nalishindwa kwa jina la Yesu. Haya mambo tunaongea inakuwa ni kama ni utani, lakini Mungu moja kwa moja ameshamuona aliyetenda mambo haya. Kifo hiki kimekuwa ni cha ajabu na cha kusikitisha na cha kutisha kwa sababu ya wajinga wachache ambao hawakututakia mema. Niombe wapendwa, mwenyekiti wetu wa mtaa, Mungu akuongezee ujasiri.
Asante.
Nilipopata simu kutoka kwa mjumbe wako siku ile ile ametendeka, siku sita, mchungaji, nilikuwa nimepoza, lakini Mungu ameendelea kunipigania. Na nikasema pamoja na kuumwa kwangu, ndio sababu unaona natembea isivyo, lakini Mungu ameendelea kunipigania. Nimesema lazima nikaangalie kilichopo kinaendelea vipi. Siku tatu nimehudhuria huku, lakini nasema tu kwamba Mungu ndiye mwenye majibu. Sisi kama wanadamu hatuna majibu.
Wananchi wenzangu, ninawaomba nawaomba sana. Wachungaji wamesema na sisi kama serikali tuseme. Ili jambo lililotokea kwenye mtaa wetu ni fezea, ni mikosi, haijawahi kutokea. Tunasema kwamba huyu mama, jambo la kwanza, tatizo kama hili liliwahi kumtokea, lakini tunashukuru mjukuu ambaye alikuwepo aliweza kuokoa maisha ya huyu bibi.
Leo hii tunapata tatizo hili kwa sababu huyu mama alikosa ulinzi, na angekuwa na ulinzi thabiti kabisa haya yote asingetokea. Kwa niombe, nafahamu wazi kwamba kila familia ina matatizo, lakini hebu tushirikishe serikali zinazotuongoza ili tujue matatizo tunayatatuaje, tusifike huko tulikofika. Linatuumiza, linatushangaza, taifa zima linashangaa. Kwa niwaombe ndugu zangu, mimi kama mwenyekiti wa mtaa naomba lisije likajirudia kwenye mtaa wangu.
Nikiripoti kutoka Mbeya, Jacqueline Mwangama, Kusaga TV.